Tukae. Haleluya.
Amen.
Bwana ni mwema, ametulinda, ametupigania. Nimeona akitenda mambo makuu, afya ametupa, ushindi ametupa. Kufika siku ya leo ni yeye tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nawakaribisha katika ibada hii, ikiwa Jumapili ya kwanza ya mwezi huu, na najua kwamba Bwana ana mambo mema kwa ajili yetu. Ana jambo kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Amen.
Amen.
Kwa sababu neno linapohubiriwa si la mtu mmoja, hata anayelihubiri ni lake. Amen. Fungua tu Biblia yako katika kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 13. Luka 19 mstari wa 13. Na unasema kwamba akawaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni wewe unenee nasi na tunaomba unene nasi asubuhi ya leo. Neno lako ni kuu na ni upanga ukatao kuwili. Bwana, likatuinue, likatuponye, likatubariki. Wacha nipungue ukiinuliwa. Kwa Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen. Nazungumzia, je, Bwana anaweza kuamini? Can God trust you? Hallelujah.
Amen.
Hicho ndio kichwa cha ujumbe wetu. Can God trust you? Je, Mungu anaweza kuamini? Bwana anafanya mambo na mtu anayemwamini. Na kama hakuamini, hawezi kudhamini vitu vyako kwako. Biblia inasema kwamba na huyu mtu akaita watumishi wake 10, naye akawapa mafungu na akawaambia, fanyeni biashara hadi nitakaporudi. Alikuwa na watumishi wengi, lakini alichagua 10 peke yake. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hawa ndio aliowaamini. Hawa kwa wote walionekana kuna kitu tofauti ndani yao. Hawa anaweza kupata faida atakaporudi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo akaweka mali zake kwao kwa sababu aliwaamini. Na akawaambia fanyeni biashara, lakini hakuambia ni biashara aina gani. Kila mtu aone atakachofanya na pesa hizi. Ni pesa za mkubwa, ni lazima akirudi apate faida. Amen.
Amen.
Je, Bwana anaweza kukuamini na pesa? Au Mungu anaweza kuamini na fedha au vyeo? Kama kuna kitu kinacholeta kizungumkuti katika dunia leo ni pesa. Amen.
Amen.
Watu hawaaminiki. Wawe wale ambao wameokoka hawaaminiki. Wale ambao hawajaokoka hawaaminiki na pesa. Mpatie pesa ndiposa utajua huyu anaaminika, huyu haaminiki, huyu ameokoka au huyu hajaokoka. Haleluya.
Amen.
Mpatie tu mtu pesa na umwambie kwamba haya ndio hizi, fanya kitu fulani nazo, ndio utajua hujui. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Je, unaaminika? Kwa sababu hata kwa nyumba zetu hatuaminiki. Mzee ikiwa amelewa na amekuja nyumbani akiwa amelewa na amekuwa na pesa mfukoni, ikifika asubuhi Si ajabu haziko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na napouliza, jamani, si nilikuja na pesa mfukoni? Asema hakukuwa na pesa. Wewe ulikuja umeelewa, pengine zilichukuliwa na Mama Pima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbe Mama Pima yuko kwa nyumba. Haleluya.
Amen.
Pesa zimepotelea kwa nyumba, yani unaiba zako. Amen.
Amen.
Kwa sababu za mumeo ni zako. Na kama unaweza kubakura za mumeo, unauita muujiza, unasema nimepotea chama. Basi ikiwa huaminiki kwa zako, utaaminika kwa za nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema kupenda fedha au kupenda pesa ndio chanzo cha uovu wote. Pesa zenyewe si mbaya, kwa sababu kila mtu anazihitaji. Hata mimi nazitaka, wewe unazitaka. Ndio maana unaenda kazini unazitafuta hizo. Huwezi kulipa kodi bila pesa, huwezi kula bila pesa, huwezi kuvaa bila pesa. Hakuna siku ambayo pesa zitakuwa mbaya, lakini kupenda pesa ndio kubaya. Anayezipenda anaweza kufanya kitu chochote na zipate. Hata kama ni kuiba, ataiba zipate. Hata kama ni kuua, ataua zipate, kwa sababu anapenda. Zenyewe si mbaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatuaminiki, ndiposa tunatembea katika umaskini. Mungu hawezi kupatia zako kama huwezi kuaminika kwa za mwingine, kuanzia kwa mumeo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwamba unapotumwa kufanya shopping lazima ukate zako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umeambiwa uende ununue kilo 4 za sukari. Haleluya.
Amen.
Utanunua 3. Pesa za kilo 1 ni zako. Umeambiwa nyama kilo 2, unanunua kilo 1.5. Ile ya nusu ni yako, lazima ukate. Kuanzia nyumbani unakata zako, hata kanisani ukitumwa lazima strike balance, lazima ukate kitu. Yani huaminiki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima uaminike kwa za wengine ndio Mungu akupe zako. Lazima uaminike hata kwa cheo ambacho umepewa. Kikiwa kidogo, kiwa mwaminifu kwa hicho kidogo, ndiposa utainuliwa kwa kikubwa. Huwezi kuwa uaminifu kidogo Bwana akakupatia promotion. No, tunaanzia chini tukipanda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu ni mkubwa kivyake. Hata kwa nyumba yako wewe ni mkubwa. Ukiwa mama mwenye nyumba, you are the boss. Ukiwa mzee wa nyumba, wewe ni boss kwako. Kazini una cheo. Kwa biashara wewe ni boss wa kivyako. Je, wewe ni mwaminifu? Haleluya.
Amen.
Ukiwa mwaminifu kwa cheo ambacho umepewa, watu watakuheshimu, wapende wasipende. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakutakuwa na mambo ya kufanya nini? Hamjui mimi ni mchungaji? Twajua. Give us a break. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati ambako nakuwa mwaminifu kwa nafasi yako, watu watakuheshimu. Hautasema haujui kwamba mimi ndio mume wa nyumba hii. Watu wanajua. Inamaanisha kuna kitu ambacho hujafanya ambacho mume wa nyumba anastahili kufanya, ndiposa heshima inaenda kupungua. Inabidi wakumbushe watu, haujui mimi ni mume wa nyumba hii. Haleluya.
Amen.
Lakini kama ungekifanya, watu wangekuheshimu na hakuna haja ya kukumbusha wewe ni nani. Amen.
Amen.
Lazima uwe mwaminifu kwa pesa, uwe mwaminifu kwa vyeo ambao Bwana amekupa. Amen.
Amen.
Wale ambao sisi na account, Mungu anakuangalia jinsi unavyoshughulikia fedha ambazo ziko chini ya mikono yako. Je, unaongeza kaziro kamoja ndio kitu kingine kiingia mfukoni? Usipokuwa mwaminifu kwa hilo, naye Bwana hatakupatia yako. Amen.
Amen.
Je, wewe ni mwaminifu kwa majukumu ambayo umepewa au assignment? Can God trust you with assignments? Je, Bwana anaweza kukuamini na kazi ambayo umepewa? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Je, Bwana anaweza kuamini na kazi ambayo amekupa? Tunapewa majukumu mbalimbali na kazi mbalimbali tuzifanye. Je, unaaminika? Haleluya.
Amen.
Mungu akamwita Samueli akamwambia, enda umwambie Sauli, nakumbuka kile ambacho Waamaleki waliwatendea Israeli wakiwa jangwani, wakiwa wamechoka, walipowashambulia wakaangamiza, nami nikaapa kwamba nitapigana nao milele. Wakati umefika wa kulipiza kisasi. Enda umwambie Sauli aende angamize Waamaleki na angamize kila kitu, angamize wamama na wazee, watoto waangamizwe, mifugo yote, ng'ombe, mbuzi, punda na chochote kile ulicho nacho angamize, asibakishe kitu chochote. Sauli akapewa assignment, akapewa jukumu la kwenda kutimiza, lakini alipofika kule, yeye hakufanya vile ambavyo ameambiwa afanye. Haleluya.
Amen.
Akaona mifugo iliyonona, akaona ng'ombe na kondoo na mbuzi zilizonona, akasema hizi siwezi kuharibu, kwani mimi ni mjinga, hizi siharibu, nitaharibu zilizokonda, lakini zilizonona siwezi kuharibu. Na kweli akaharibu zilizokonda, zilizonona wakachukua na askari waliokuwa nao, yeye akiwa kiongozi, kwa sababu kiongozi anauweza. Akisema hii hapana, ni hapana. Akisema hii chukua, wanachukua. Wakachukua mifugo ambayo zilikuwa ziangamizwe, na wakamshika na mfalme Agagi, wakarudi naye. Anafanya yale ambayo hakuambiwa, yale aliyoambiwa hakufanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye hakuaminika kwa ajili ya majukumu ambayo amepewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo kitu ilifanya Mungu akajuta. Wakati wanarudi, anamwambia Samueli, najuta kwa nini nilimchagua Sauli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu hajanitii, hajafanya kile ambacho nimemwambia afanye. Mungu anajuta. Kuna watu ambao Mungu anajuta nao kwa sababu they are never trusted with their assignments. Whatever they are told to do, they don't do as they are told to do. Unapewa kazi ufanye, tangu siku ile uliopewa mpaka leo hakuna kitu umefanya. Kuna leo tunapewa hata assignment, tunapewa kanisani. Ulichaguliwa uwe kiongozi wa vijana, ulichaguliwa uwe kiongozi wa mama, wewe umechaguliwa uwe kiongozi wa wazee. Sehemu yako imelala tangu upewe mpaka leo, mambo ni vile vile, visababu hapa na pale. You are never trusted. Hallelujah. Can God trust you? Lakini tunampata Yusufu anauzwa Misri kwa Potifa, naye Potifa anaachilia au anaweka nyumba yake na kazi ya nyumba yake mikononi mwa nani?
Mwa Yusufu. Biblia inasema kuanzia siku ile aliyopewa Yusufu kusimamia nyumba ya Potifa, nyumba ikabarikiwa, Potifa akabarikiwa, mashambani akabarikiwa, nyumbani akabarikiwa.
Amen.
Naye alipoona vile akaachilia kila kitu kwa Yusufu. Hakushughulika na kitu chochote isipokuwa chakula alichokula. Haleluya.
Amen.
Tunatafuta watu kama hao ambao tukiwapa assignment hatutashughulika. Yaani hautaangalia, unajua kwamba kazi inaendelea vizuri, unajua sehemu hiyo haina shida, fulani kama ameishikilia haina shida. Pigia Yesu makofi. Je, unaweza kuaminika na assignment unazopewa? Zile unazopewa na Mungu, zile unazopewa na ukubwa wako, zile unazopewa na mchungaji wako. Je, unaaminika? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuaminika na mtu wa jinsia nyingine? Yaani ukiwa mwanamke unaweza kuaminika na mwanamume. Ukiwa mwanamume unaweza kuaminika na mwanamke. Haleluya.
Amen.
Je, ukiwa umepewa wahudumie wasichana au wanawake, ukiwa mwanamume unaaminika nao? Na ukiwa mwanamke umepewa vijana au wanaume uwahudumie, unaaminika nao? Au ukiwa umepewa utawakula na wameze wote, alafu ongezee juice. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu hawaaminiki, yaani hawaaminiki hata na dada zao. Katika Biblia kuna hadithi ya Amnoni na Tamar, watoto wa Daudi. Bwana asifiwe sana. Brother, sister. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini brother akamwangalia sister akatamani na akaanza kumpangia njama, huyo hapiti. Haleluya. Dada yako hata akiwa mrembo namna gani, achia watu wengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndugu yako hata akiwa tanashati vipi, achia wengine. Lakini Amnoni hata aminiki na dada yake. Yaani dunia hii iko mahali pabaya. Yaani watu waaminiki, wengine hata waaminiki na mama zao. Mama yake akikaa mbaya anapita naye. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani vijana wakiwe, kuna kijana akipita mtaani, wazazi wanafungia wasichana wao ndani ya nyumba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kijogoo kinapita. Haleluya.
Amen.
Simpigie Yesu makofi. Yaani ana tamaa ya kipepo kwamba anapopita mtaani wazazi wanafungia wasichana ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Haleluya.
Amen.
Na kuna wasichana hata akitafuta chumba cha kukodisha, akiingia kwa ploti, wamama wamuone, akisema kuna chumba hapa, anaambiwa hakuna, na chumba kiko. Yaani vile ambavyo wamemuona ni hatari kwa wenzao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaamua kumwambia hakuna nini? Chumba, na chumba kiko, kwa sababu ya mtazamo, vile ambavyo amekaa, vile ambavyo amevaa, wanajua wanaumia hapa, wanaamua kumwambia hakuna nini? Chumba. Amen.
Amen.
Unaaminika? Kuna wachungaji hawaaminiki na washirika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana wakati mwingine wazee wanakataza wake zao kwenda kanisani. Naambia usiende kanisani. Si kwamba kanisa ni mbaya, lakini kuna mahali alisikia mchungaji huyo na wake za watu haaminiki. Amen.
Amen.
Kwa hivyo lazima mtu achunge kilicho chake, na ndio imefanya kanisa mbaya. Tabia za watu wa Mungu pia zimefanya kanisa Sana.
Amen.
Na kunaweza kuja hata mtu kanisani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naweza kuja hata mtu kanisani. Haleluya.
Amen.
Ambaye madhumuni yake ni mchungaji. Yaani mchungaji ndiye amekuja kutafuta pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wako hawaaminiki. Je, unaaminika na mtu wa jinsia tofauti? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaaminika na ufunuo au divine revelation. Wakati mwingine Mungu anatufunulia mambo fulani. Mungu anatufunulia mambo fulani. Na anapokufunulia mambo fulani, anakufunulia kwa sababu anakuamini. Amen.
Amen.
Na je, unapopata mafunuo haya unahandle kwa njia ambayo itapendeza aliyekufunulia? Wakati mwingine huwa tunapeana mafunuo mpaka Mungu mwenyewe akiwa mbinguni anatingiza kichwa, anasema najuta, kwa nini nilifunulia fulani jambo hili. Yanaitwa ufunuo kwa sababu si wewe umejifunulia, ni Mungu amekufunulia. Na ikiwa ni Mungu amekufunulia, lazima uyashughulikie ukijua ni ya wenyewe. Kwanza lazima uyatoe na hekima na uyatoe na unyenyekevu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati mwingine tunayatoa ni kana kwamba ni yetu. Ufunuo huo ni wetu. Yaani unasimama mpaka wengine si watu, wewe ndio mtakatifu zaidi. Amen.
Amen.
Hatufunuliwi kwa sababu tu watakatifu sana. Twafunuliwa kwa sababu
Amen.
Twafunuliwa kwa sababu tumependwa. Na Bwana akikupenda amekupenda. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo lazima yafunuliwe kwa hekima. Wakati mwingine unaweza kutoa unabii mpaka Mungu anatikisa kichwa, kwa sababu badala ya kuponya unaweka jeraha. Amen.
Amen.
Sasa mume na mke wamekuja kanisani. Haleluya.
Amen.
Na unasimama kwa sababu Bwana amekufunulia jambo juu ya mume huyu. Na unasema, hey, mzee, ulilala wapi jana? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mkewe pale, ulilala wapi jana? Sema haleluya.
Amen.
Tena unakuja unaruka, yani kuonyesha kweli huko umejazwa roho na unanena kwa roho. Amen.
Amen.
Sulilala kwa mwanamke fulani. Unafikiria wakitoka hapo kuna amani ndani ya nyumba hii? Umevunja ndoa au kuvunja? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tumeitwa tusivunje bali tuzitunze. Kama ufunuo na mtu binafsi, umuite kando. Haleluya.
Amen.
Umwambie ni wake, si wa kanisa. Haleluya.
Amen.
Kama ni wangu ni wangu, niambie mimi, sio niambie kati ya watu. Kwa sababu hawa ambao wanasikia na si wao wanaupeleka wapi? Mtaani. Waliokoka pia ni wabea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo lazima utoe ufunuo ukijua kwamba si wako, ni wa Mungu. Na ufunuo unakuja kuponya. Ufunuo unakuja kuinua mtu, si kumvuta chini. Haleluya.
Amen.
Je, Bwana anaweza kuamini na ufunuo? Can God trust you with divine revelation?
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Can God trust you with spiritual gifts? Mungu anaweza kukuamini na vipawa vya Roho. Kwa sababu tunapookoka huwa tunapewa vipawa. Na vipawa hivi tunavyopewa ni kwa ajili ya kukuza mwili wa Kristo. Hatupewi tuifanyie business. Haleluya.
Amen.
Lakini twapewa kukuza mwili wa Yesu Kristo. Lakini vipawa siku hizi vimekuwa vya kufanyia business. Amen.
Amen.
Nikipewa kipawa cha uponyaji, siwezi kukuombea mpaka utoe kitu kidogo. Amen.
Amen.
Naangalia hali yako alafu naipigia bei. Yaani kila hali ina price tag. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii hali yako toa 3,000. Hii nayo ni kali sana, toa 10,000. Na hii nayo 30,000. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani karama zimekuwa za kufanyia nini? Biashara. Mpaka aliyekupa anajuta kwa nini alikupa. Kwa sababu hakupa uifanyie biashara, alikupa inue mwili wa Kristo. Amen.
Amen.
Kama sisi tungekuwa tunalipishwa ndio tuombewe wokovu, ndio tuombewe tupone, basi hatungefika hapa. Kwa sababu tulianza bila kitu chochote. Hata kama mtu angekuomba shilingi 100, ingekuwa vigumu kuipata. Bwana asifiwe sana. Hakuna mahali ambako Yesu aliomba kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akasema mmepewa bure, toweni bure. Nasi tukiwa tumepewa bure, tutoe bure. Je, Bwana anaweza kuamini na karama za Roho? Can God trust you with the spiritual gifts? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hicho ambacho umepewa, mtumikie Mungu nacho. Hudumia watu wa Mungu bure. Ingawa kuna kumtolea Bwana sadaka, kuna kumtolea Mungu shukrani. Wacha mtu atendewe kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na baada ya kutendewa, akijisikia kumshukuru Mungu na kumtolea Mungu shukrani, na afanye. Yaani yeye amejisikia, si kwamba aliambiwa afanye. Chochote unachoambiwa kufanya hakina baraka. Haleluya.
Amen.
Lakini kile unachojisikia ufanye, hicho kina baraka. Amen.
Amen.
Ni vizuri kumshukuru Bwana unapotendewa, lakini tusifanyie karama za Roho Mtakatifu biashara. Haleluya.
Amen.
Imefanya kanisa limekuwa ni kama Kenya Seed Company. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpaka sasa inakosa umaana. Amen.
Amen.
Mungu anaweza kuamini na karama. Ikiwa tutazifanyia business, Bwana atatunyang'anya. Haleluya.
Amen.
Je, Bwana anaweza kuamini katika shida na matatizo? Can God trust you in trials and temptations? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maisha haya hauwezi kuepukana shida. Lazima mwanadamu atapitia shida. Hata kama wewe ni nani, utapitia shida. Je, wakati unapitia shida, Mungu anaweza kukuamini? Haleluya.
Amen.
Ayubu akapigwa na mateso ambaye hakujua chanzo ni nini. Sisi tunaosoma Biblia ndio tunajua kilichokuwa kinatendeka, mazungumzo yaliyokuweko kati yake na shetani. Lakini Ayubu mwenyewe hakujua. Anapoteza vitu kwa siku moja, kila kitu.
Mwishowe anapoteza afya yake, mateso yanayomfuata, na hajatenda mtu yote dhambi na hajamtenda Mungu dhambi, yalikuwa mateso makubwa kiwango ya kwamba mkewe anamwambia nini? Usimkufuru Bwana ufe. Lakini Ayubu akasema, tukipata mema je, sitafurahia? Na tukipata mabaya? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naye tunastahili kuwa waaminifu, tunastahili kuwa waaminifu hata kwa mabaya. Yeye hakukufuru, aliendelea kushikilia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Miaka ikaenda, Ayubu ameshikilia. Mateso yapo, Ayubu akashikilia. Afya inasorota, Ayubu ameshikilia. Ni mwaminifu katika shida na majaribu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo hii shida ije kama hiyo, uombe wiki ya kwanza hakuna jibu, uombe wiki ya pili hakuna jibu, na kuambia ya tatu uko kwa babu. Amen.
Amen.
Uko kwa mganga, unasema Mungu husaidia anayejisaidia. Haleluya.
Amen.
Yaani unaogopa kufa. Mtumishi wa Mungu siku moja alikuja hapa Stajira, kawa anahubiria kwenda kwenu. Haleluya.
Amen.
Yaani kwenu naogopa kwenda kwa sababu zote najua siku moja tutafika. Uwe mgonjwa uponywe leo, kuna siku utakufa, na utakufa na magonjwa. Wanaokufa tu vifo vya ghafla wako, lakini wachache, wengi wanaugua. Kwa hivyo hata Bwana akuponye leo, uwe siku moja utaugua na utakufa na utaenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Heri niteseke na niingie mbinguni kuliko nianze kuanyaanya mwishoni nife dhambini, baada ya kutunza tena anabaki Mungu. Amen.
Amen.
Nasema Mungu atende asitende, anabaki Mungu. Unaweza kuombewa upone, usipone, ufe, unabaki Mungu, anabaki Mungu. Haleluya.
Amen.
Chochote kile unachoamini Mungu akikupa sawa, asipokupa sawa. Haleluya.
Amen.
Wanaohitaji watoto, Bwana akikupa sawa, asipokupa anabaki Mungu na ana kusudi kwa nini hakupi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanaotafuta kazi, Bwana anaweza kupa ile ambayo unataka, akupe ingine, asikupe kwa wakati ambao unataka. Yeye anabaki Mungu. Lakini usianze kuwanyang'anya katika shida mpaka uanguke dhambini kwa sababu unatafuta kitu fulani. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa mwaminifu katika shida na matatizo, in trials and temptations. Haleluya.
Amen.
Je, Bwana anaweza kuamini katika hard and sacrificial work? Can God trust you in hard and sacrificial work? Mungu anaweza kudhamini katika kazi ngumu ni ya kujitolea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kazi ngumu ni ya kujitolea. Twapenda rahisi. Hata ukiambiwa mambo mengine ufanye, unaangalia yule ambaye amekwambia, unamwambia yani umenionaje? Haleluya. Enda uoshe choo ya kanisa. Mimi yani umenionaje? Haleluya.
Mm.
Kwa watu wote umeangalia wa kuosha choo akakosa, ukaniona mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana ni mchapakazi. Yesu alichapa kazi. Haleluya.
Amen.
Hata maombi ni kazi, tena kazi ngumu. Ndiposa hiyo hatutaki. Ukiambia watu kuna sherehe, Watashona kwa sababu kuna kula. Kula si kazi ngumu, ingawa pia jasho yatoka, lakini si kazi ngumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ambia watu njooni tuombe, kwa sababu hiyo ni kazi ngumu. Wachache wataonekana, wengi hawezi kuonekana. Hatuko tayari kwa kazi ngumu na ya kujitolea. Injili ni kazi ya kujitolea na kazi ngumu. Ndiposa wakati mwingine huwa tunaambiwa sitaki kazi ya kanisa, yaani kazi ya bure. Kwa Mungu hakuna kazi ya bure. Haleluya.
Amen.
Nasema hakuna kazi ya nini bure. Chochote ambacho Mungu anakuambia kufanya kina malipo yake. Kama hutalipwa leo, utalipwa kesho. Vya Mungu vina malipo duniani na vina malipo mbinguni. Hayo ambayo unang'ang'ana kuyafanya, kuna siku utalipwa. Na wakati mwingine huwa tunalipwa na hatujui tumelipwa. Jamani, ni wangapi wamekufa tangu Januari? Ni wengi. Mwaka huu watu wamekufa, lakini wewe uko hai. Ni kulipwa si kulipwa? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati huu ambao uchumi umekuwa mkali mno, watu wakati mwingine wanaenda siku moja mbili bila chakula. Kuna mtu hapa ambaye ameenda bila chakula? Najua mmekula. Hata kama kilionekana kwamba hutakula, ilimalizikia umekula. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni Bwana anakulipa kwa kazi unayoifanya. Wakati wa corona watu walisumbuka kulipa kodi ya nyumba na chakula. Mlikula, mlilipa kodi ya nyumba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kulipwa si kulipwa? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waafrika sisi mpaka tupate pesa ziwekwe mfukoni, mkononi uwekwe mfukoni ndio ujue umelipwa. Haleluya.
Amen.
Si lazima pesa ndio lipa. Mungu anajua kulipa. Anajua kilicho cha muhimu kwako. Anakupa unachohitaji, sio kile unachotaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Je, Mungu anaweza kuamini? Can God trust? Na wakati ambapo Mungu anakuamini, ndiposa anaanza kuachilia kila kitu maishani mwako. Na hawezi kuamini mpaka kujaribu. Amen.
Amen.
Ingawa Abrahamu alikuwa anampenda, lakini hivyo hivyo anamjaribu. Anamuomba mtoto. Na Abrahamu alipopeana, alipokuwa tayari kumtoa sadaka, sasa akasema, sasa najua unanipenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani kwa mambo mengine kuanzia leo nimekuamini. Na kwa sababu nimekuamini, naye kubariki na kubariki. Tunang'ang'ana na mambo mengi kwa sababu Mungu hatuamini. Haleluya.
Amen.
Anajua akiachilia jambo fulani leo amekupoteza, kwa sababu huaminiki. Amen.
Amen.
Nataka leo uamue kuaminika. Aminika kwa pesa, aminika kwa cheo, aminika kwa assignments unazopewa, aminika na watu wa jinsia nyingine. Haleluya.
Amen.
Aminika na wasichana, aminika na wanawake na wanaume. Bwana anatupa kuwatunza, anatupatia kuwatunza, si kuwatumia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aminika. Aminika na ufunuo ambao Mungu anakupa. Jua jinsi ya kuutumia, jua jinsi ya kuutoa. Haleluya.
Amen.
Ponya watu wa Mungu, usiwaumize. Ponya ndoa, usivunje. Haleluya.
Amen.
Ponya kanisa, usilibomoe, kwa sababu mafunuo imebomoa kanisa nyingi, ambayo tunaita unabii, imebomoa makanisa mengi kwa sababu inatumika vibaya. Wacha Bwana kuamini kuanzia leo. Wacha kuamini na vipawa vya Roho Mtakatifu. Wacha kuamini Na katika majaribu. Hata jua kwamba hata nikileta majaribu aina gani, huyu simpotezi, huyu ni naye. Na Bwana akikuamini kwa njia hizo zote, kuna vitu utaviomba. Haleluya.
Amen.
Vyenyewe vitaachiliwa. Inataka ifike mahali tusiombe pesa, tusiombe kubarikiwa, yani iwe automatic, kwa sababu unaaminika. Haleluya.
Amen.
Mbingu ikikuamini, kuna vitu fulani hutaomba, hata vya nzuri huenda usiombe, inakuwa automatic. Amen.
Amen.
Kuna vitu utapewa hata kabla hujaomba, kwa sababu unaaminika. Mtaendesha magari hata bila kuomba gari. Mtapata plot bila kuomba plot. Mtajenga nyumba bila kuomba kujenga nyumba, kwa sababu mbingu inakuamini.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini maombi mengi tunayoomba na hata ni kwa sababu hatuaminiki. Amen.
Amen.
Si uanze kuaminika leo.
Amen.
Anza kuaminika leo. Naye Bwana akubariki.
Amen.
Simama tu kwa miguu yako.